Hakuna ndugu aliyepewa jukumu la kumlea ndugu. Hakuna ndugu aliyepewa jukumu la kumlea ndugu. Pambana, tafuta maisha yako, pigana usiku na mchana, pambania, pambania ndoto zako, pigania ndoto zako. Ndugu wengi wameangusha ndoto za watu wengi kwa sababu ya ujinga ulio kwenye vichwa vya hao wanaowategemea ndugu. Ndugu wana tabia ya kuahidi ahadi nyingi, huwa wengi hawatekelezi. Sijui kama wewe hujakutana nao. Ndugu wengi kwa kuahidi wanaweza. Tasikia mimi nitakufanyia hivi, mimi nitakufanyia hivi, sitakuacha. Anataka yani, anakuahidi akifika kijijini kwenu. Nadhani wengi mlishaahidiwa, mengi wameingia mitini mpaka leo. Usitegemee ndugu kwamba atakuwa sehemu ya kutimiza ndoto zako. Rahasha. Mungu atakuinulia watu ambao watasimama na wewe. Kuna ndugu zaidi ya ndugu. Ndugu mmezaliwa pamoja au ni damu moja, lakini Mungu anao ndugu zako ambao atakuinulia, watasimama na wewe kwenye maisha yako. Mimi nikwambie, usipende kuwaamini ndugu halafu kawabebesha majukumu ati kwa sababu ni ndugu, wakutoe wewe kwenye umasikini au wakusaidie kitu fulani, wakusimamie sijui ujenzi. Wengine mmewapa ndugu zenu wawasimamie ujenzi, wamewapiga mpaka leo hamna tahamu, si ndio? Ndio, mliwapa ujenzi wawasimamie, mliwapa vitu, mliwapa rasilimali, mkaweka kwenye makampuni, wamedondosha makampuni yenu kwa sababu ya ufahamu, ujinga uliofungwa kwenye vichwa vyenu. Ndugu mnaweza mkazaliwa pamoja, lakini asiwe ndugu yako. Usisahau neno hili. Mnaweza mkazaliwa pamoja, lakini asiwe ndugu yako. Lakini mnaweza msizaliwe pamoja, mtu kutoka Amerika, mtu kutoka nchi ya mbali, lakini akawa ndio ndugu yako. Zingatia haya. Usiwategemee ndugu kukutoa kwenye hali ngumu ya kimaisha. Usiwategemee ndugu kukusimamia kwenye ndoto zako. Utadondoka, utadondoka. Jiaminishe, jibidiishe, kaa kwa kujiamini, kaa kwa kufocus, ishi na maisha yako, pambana. Ndugu atakutafuta. Acha kutafuta ndugu, ndugu atakutafuta. Ukizipata hela, Mungu atakuinulia ndugu wengi zaidi ya ulionao.